Nikaalikwa na yule baba nyumba kwake. Nilipoalikwa na yule baba, nikaona ni neema ya tofauti kabisa. Na kwa sababu ni mtu mwenye fedha, nilihisi kwamba amejitosheleza maisha yatake nini. Aliponialika kwake, nikaingia chumbani kumshukuru Mungu kwa kualikwa kwa tajiri. Bwana asifiwe. Ni nani hapa ambaye hapendi kualikwa kwa tajiri? Nani hapa hapendi mwaliko wa mkuu wa mkoa? Kuna mtu hapendi mwaliko wa mkuu wa mkoa? Kuna mtu hapendi mwaliko wa rais? Na unaweza ukafikiri kwamba rais ni malaika, lakini ukweli ni kwamba hata rais ana shida zake. Msalimie sana mheshimiwa rais, ana shida zake, lakini kitakachomsaidia ni wapi anazipeleka hizo shida. Bwana asifiwe. Sasa nilipofika kwenye ile nyumba, ni nyumba ambayo ni kubwa na nzuri sana. Nikakalishwa, wanasema sitting room. Alafu ilikuwa sio mbali na jikoni, si mnafahamu nyumba za kisasa. Kumbe mama anaendelea kukarangiza vitu kwa ajili ya mtumishi. Sema amen. Haleluya. Sasa alipokuwa anakarangiza, kuna vingine harufu ilikuwa inasema ni nini? Unasikia kabisa hii hapa ni nyama, tena sio nyama ya kuku. Bwana asifiwe. Kikikangwa kingine unasikia hii hapa ya ng'ombe. Hili linalokuja ni nini? Pilau. Sasa baadaye vikaletwa mezani. Vilipoletwa mezani, nikaona hotpot moja imesogezwa karibu na mzee. Nikasema, Yesu wangu, matajiri wana roho mbaya. Angalia hotpot moja imetengwa, hata mimi sikabidhiwi. Bwana Yesu asifiwe. Na nilichofikiria nikasema kuna kitu ambacho ni cha baba, kama vile ambavyo kuna nyumba kidari ni cha baba, si ndivyo? Bwana Yesu asifiwe. Baada ya pale tumepakua chakula, baba yule akafungua hotpot lake, kuja kugundua ni viazi vya kuchemsha. Nikauliza, kwani kuna nini mbona anapakua viazi vya kuchemsha? Nikaambiwa baba ni mgonjwa na kisukari. Nikaapa kwa miungu yote, ma Mungu naomba niwe mimi tu. Nikiwa huyu baba kumbe nakutana na kisukari. Bwana asifiwe. Nikamwambia baba, naomba nibakize mimi Prosper Benedict Shao kama nilivyo. Kuna watu ambao wameyatazama maisha ya watu kwa nje wakayatamani, kumbe wakati mwingine wanatamani shida. Mwangalie mwenzako, mwambie jikubali jinsi ulivyo. Mwambie tena jikubali jinsi ulivyo. Mwambie tena jikubali jinsi ulivyo. Katika kitu kinawatesa watu ni kuto kujikubali jinsi walivyo. Ukijikubali jinsi ulivyo, utatafuta msaada wa kukupeleka viwango vingine. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako jikubali jinsi ulivyo. Na ukishajikubali jinsi ulivyo, msaada wa kweli kwa vile ulivyo unatoka. Ezra anasema walikuwa wanaenda kujenga Yerusalemu, lakini baadaye wakagundua hawana nguvu za kujenga, hawana nguvu za kufika. Na kama hawana nguvu za kufika, nani atawasaidia? Mioyo yao ikawaambia hakuna wezaye kuwasaidia ila mmoja, Baba aliye mbinguni. Nasi kama taifa la Tanzania, kama watu wa Bariadi, tumejua ya kwamba hakuna wa kutusaidia ila mmoja ambaye ni Baba aliye mbinguni. Makofi na vigelegele. Wengine wanapotaja waganga, ngoja nikwambie kitu kimoja unielewe. Wote tunamtegemea Mungu. Wako hapa na ilizi zao, wako hapa na chale zao, kwa sababu nguvu zinazotuweka mjini ni mbili, ni nguvu ya Mungu ama nguvu ya shetani. Mkuu wa mkoa, kinachoweza kukuweka kwenye madaraka ni vitu viwili. Kama hauombi unaloga, kama haulogi unaomba. Hiyo ni full stop. Amesema anaomba. Makofi na vigelegele. Haleluya. Na amekiri anaomba, na ndiyo maana yuko hapa. Bwana asifiwe. Kwa sababu mimi najua kuna watu wengine yao haipo kwenye maombi.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini wanaelewa kwamba wawekwao mjini wanawekwa na Mungu ama na shetani, huwa wanachagua moja. Na leo tumekuja hapa tumechagua moja tu, ya kwamba ni Mungu atuwekae mjini katika jina la Yesu. Taifa la Tanzania linawekwa mjini na Mungu. Na niseme, yawezekana jamii nyingi ya watu tulionao inaamini ushirikina. Mimi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimekaa Korogwe. Korogwe kuna mganga mmoja maarufu anaitwa Mandondo. Sawa sawa? Anaitwa Mandondo. Na washauri wapendwa, yule mganga ni mzuri. Unajua kama humtaki Yesu, humtaki Mungu, kuwa na mganga. Acha ujinga. Bwana asifiwe. Vizuri. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nilishuhudia watu wengi sana wakipapatikia kwenda kule kuchukua dawa. Wengine ni dawa za kuwa maarufu, wengine ni dawa za kupata uongozi, wengine ni dawa za kupata utajiri, wanakimbilia kule. Siku moja nikawa nawaza, nikasema Mungu, au ni mimi tu nimebaki ambaye sitegemei uchawi? Bwana Yesu asifiwe. Mbona kama watu wote wanategemea uchawi? Neno la Mungu likanitia ndani ya moyo wangu ya kwamba Mungu haangalii watu. Sema njia ya kunyooka. Sema tena njia ya kunyooka. Anasema kwa ajili ya kwetu wenyewe. Sema ya kwetu wenyewe. Tumekuja hapa tunaiombea nchi, lakini hiyo nchi ni sisi wenyewe. Tumekuja hapa tuna matatizo yetu. Kuna ambao wanaombea nchi lakini wameachwa. Tunaelewana? Kuna ambao wanaombea nchi lakini hawana ada ya watoto. Kuna ambao wanaombea nchi ndoa zao zina migogoro. Kuna ambao wanaombea nchi lakini maisha yao yamejaa giza. Pia nasema huyu bwana anaitwa Ezra alijua anaenda Yerusalemu, lakini uwepo wa Yerusalemu unategemea uwepo wa watu. Kwa hiyo matibabu ni juu ya watu kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako, unapoiombea Tanzania, target ya kwanza ni wewe. Mwambie tena, target ya kwanza ni wewe. Kwa sababu wewe umebeba mambo mengi. Umebeba uchawi, umebeba uzinzi, umebeba uongo, umebeba mambo yale mambo machafu yote umebeba wewe. Kwa hiyo ukibadilika wewe, Tanzania inabadilika kwa jina la Yesu. Haleluya. Mwambie mwenzako, badiliko la kwanza la haya maombi ni wewe. Mkuu wa mkoa, badiliko la kwanza la maombi haya ni watu wa Bariadi. Hawa watu wakibadilika, taifa limebadilika. Kwa sababu wezi sio fisi, ni watu. Unanielewa? Wala rushwa sio tembo, ni watu. Si hapa mpo? Mpo mpo? Wachawi mpo? Waongo mpo? Msiotenda haki mpo? Badiliko la kwanza lianze na wewe katika jina la Yesu. Sema, ee Bwana Yesu, ninalipokea badiliko kwa ajili yangu na kwa ajili ya Tanzania katika jina. Yesu anasema tunakushukuru e Bwana kwa ajili ya amani ya Tanzania. Tunakushukuru e Bwana kwa ajili ya upendo wa Tanzania. Tunakushukuru e Bwana kwa katika Tanzania. E Bwana, asante kwa neema juu ya lango la Tanzania ambalo ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan. Leo e Bwana, mbele zako saa hii tunamleta mbele zako, umjaze nguvu, umjaze hekima na maarifa e Bwana, na ufahamu utokao kwako, kama vile e Bwana ulivyompa mtoto wako Suleimani hekima, ufahamu na maarifa.
Kutoka na kuingia mbele ya Israeli. Ee Bwana, ukampe uliowaweka chini yake, twaleta mbele zako. Neema ikawe juu yao, ulinzi ukawe juu yao, wakatende e Bwana iliyo haki. Ibariki Tanzania, bariki viongozi, bariki watoto, bariki kila mmoja kwa damu ya Yesu. Umesema e Bwana, mabadiliko ni ya mtu mmoja. Leo e Bwana, tunaomba mabadiliko ndani ya watoto wa Tanzania, wa Tanzania. Neema yako, uweza wako, nguvu zako zikatulinde na kutuadamia tangu sasa na hata milele. Amen. Makofi mengi na vigelegele kwa Bwana.